Sasa kwamba asubuhi nini kinaendelea katika msiba huu mzito ambao uko kwa wanamoshi?
Asante. Kwanza ninashukuru sana kwa kupata nafasi, lakini nashukuru pia kwa jinsi ambavyo mmeshirikiana nasi toka jana. Asubuhi kama mnavyoona tumeshaanza kujipanga. Saa 3:30 tunaelekea kanisani ambapo kutakuwa na nafasi ya wananchi wa Moshi na wale wote ambao kupata nafasi ya kutoa heshima za mwisho jana kuweza kufanya hivyo mpaka saa 7. Saa 7 kamili tutaanza ibada ya mazishi ambayo itaongozwa na askofu wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Kaskazini na mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dr. Frederick Shaw. Baada ya hapo tutauleta mwili hapa nyumbani kwa ajili ya maziko kwenye kaburi ambalo limeshaandaliwa. Kwanza kabisa ni kwamba kwa upande wa chama, kamati kuu yote ya chama imehudhuria, baraza kuu la chama limehudhuria na viongozi mbalimbali kutoka katika mkoa wa Kilimanjaro na nchi nzima katika kanda mbalimbali kulingana na katiba yetu.
Kama kawaida, gari ya walinzi kwa maana Red Brigade ile ya kanda itakuwa mbele. Baada ya gari ile ya kanda itafuata gari la mama mjane. Nyuma ya gari la mama mjane litafuata gari lililobeba mwili wa kamanda wetu Dr.
Lakini pia tumekimbiliwa na kiongozi mwenyekiti wa NCCR Mageuzi Mheshimiwa James Mbatia ambaye pia ni mbunge wa Vunjo.
Philemon Ndesamburo, baba wa jimbo la Moshi, ambaye amelala kwa heshima zote. Baada ya gari ya jeneza litafuata gari la mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, Mheshimiwa Freeman Mbowe.
Tumekimbiliwa pia na kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe na makamu mwenyekiti wa CUF Mama Severina Mwijage.
Baadaye litafuata gari la katibu mkuu, na baadaye naamini basi katibu mkuu na makamu mwenyekiti watafuata.
Wako viongozi wengine pia wamehudhuria katika ngazi mbalimbali ambao siwezi kuwataja wote.
Baada ya hapo yatafuata magari ya viongozi wengine wakiwemo wabunge na wale wengine ambao wote tutaungana kwenda kanisani.
Lakini niseme tu kwamba jana hatukuwa na uwakilishi wa serikali, hatukuwa na uwakilishi wa Chama cha Mapinduzi, na hadi sasa sijapata taarifa bado kama kuna kiongozi wote wa serikali au wa Chama cha Mapinduzi atahudhuria.
Vijana wa ulinzi Red Brigade wakishirikiana na vijana wa ulinzi kikosi maalum, naomba muhakikishe mmepanga jana KKKT zitakuwa zinabeba familia, kwa maana baada ya viongozi hao ambao nimewasoma, basi zitafuata kosta zile ambazo zimebeba familia.
Mazishi, ibada ya mazishi itafanyika kanisa la Kiinjili la Luteri Kiboriloni, lakini mazishi kwa maana ya mahali pa kumuhifadhi ni hapa nyumbani kwake, ndipo lilipoandaliwa kaburi lake.
Nyuma ya kosta zile basi.
Ninaomba.